E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unamuona Kajala Masanja ni mwanamke ambaye hana maadili. Wewe unamuona Kajala Masanja ni mwanamke ambaye hafai kuigwa kwenye jamii. Mimi naweza nikasema yes, ni kweli. Lakini licha ya hayo maneno yote ambayo Kajala Masanja anakuwa anayapitia, bado maisha ambayo wanayaishi ni mazuri sana. Bado maisha ambayo Kajala Masanja anayaishi pamoja na mtoto wake ni mazuri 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 sana. Na si mazuri labda kwenye malezi na nini. Kwenye malezi naweza nikasema kwamba labda Kajala Masanja kwa namna moja au nyingine waga anateleza sehemu. Ndio maana hata mwenyewe aliweza kukiri kwamba katika malezi kiukweli, kuna sehemu aliteleza. Hakusimama kama mama. Wakati Kajala Masanja mwenyewe anasema kwamba anamwambia Paula kwamba najua mtoto wangu kwamba mimi ulikuwa unaniangalia kwenye kila kitu. Kwa hiyo maana yake nilipaswa kusimama kama mama, nikulee katika maadili yaliyo mema na salama. Kwa sababu wewe ulikuwa huna lolote kichwani, ila ulikuwa unajifunza vitu vyote kutoka kwangu. Anasema mwanangu, nimekosea, naomba unisamee. Kwenye malezi nimekosea, naomba unisamee. Mimi inawezekana kuna sehemu nilikuwa si mama bora, inawezekana kuna sehemu nilikuwa si mlezi bora, lakini si mahala pote. Si mahali pote. Kuna mahali ambapo Kajala Masanja alikuwa anasimama kama mama na kweli anafanikisha, lakini kuna mahali ambapo alikuwa anateleza kama mama, mtoto anakuwa katika malezi ambayo sio poa. Lakini kuna sehemu ambapo Kajala Masanja alikuwa anasimama kama mama na malezi alikuwa anaenda safi kabisa. Ukiachilia mbali na hayo yote sasa, lakini bado kwenye maisha yao halisi, yale maisha tu ya kawaida, wanaishi maisha mazuri sana. Wanaishi maisha mazuri sana. Tofauti na vile ambavyo watu wanakuwa wanadai kwamba wanaishi maisha ya udangaji, wanafanya nini, pesa hawana, maskini, lakini kumbe no. Kajala Masanja pamoja na Paula wanaishi maisha mazuri sana. Juzi, jana ilikuwa naweza kukuletea video ambazo zinaonyesha pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana walikuwa wametoka kuchukua benki. Kajala Masanja pamoja na Paula. Zilikuwa ni pesa nyingi sana, zaidi kama milioni 10 na kitu hivi 20. Na hizo pesa labda tu walikuwa wamepeleka kwa ajili ya matumizi na nini, walikuwa wameenda kuchukua kwa sababu ya matumizi na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi maisha mazuri. Kuna video nyingine hapa pia ambayo inaonyesha Kajala Masanja bwana, yupo hapa, nadhani ni hotelini hapa. Yupo hotelini hapa. Kama sio hotelini, basi yupo kwake. Unaona bwana, watu wanasema kwamba anaishi maisha ya kistar, anaishi maisha ya kistar. Kitanda chake tu au nyumba ambayo analala ni kama 5 star hotel. Unaona bwana, yani maisha mazuri sana. Hapo nadhani alikuwa kama of course, kama sikosei ni hotelini. Huyu hapa anasema kwamba siku hizi Kajala Masanja analala na kuishi 5 star hotel. Yani nyumbani kwa mwezi mara moja. Watu wana hela bwana. Watu wana pesa bwana. Watu wana hela alafu watu wana pesa. Kwa maana yake cha msingi tutafuteni tu pesa. Kajala Masanja wengi aga wanauliza kwenye comment, ukipita kwenye account yake Instagram. Ukipita kwenye account yake Instagram watu wanakuwa wanauliza kwamba jamani, hivi Kajala Masanja unafanya kazi gani wewe mama? Unafanya kazi gani mama? Mbona kila siku tunakuona huko gym tu? Baada ya gym tunaona huko nyumbani. Ukitoka nyumbani ni gym. Baada ya gym nyumbani. Ukitoka nyumbani ni gym. Wewe unafanya kazi gani? Huna hata ofisi. Mbona tuje kukuona tumevaa nguo unaenda kazini? Kama akina Wolper, kina Aunty Ezekiel, kina nani, kina Test Chocolate, kina nani, wana maduka na manini. Kwa wao bwana kila siku wanaposti picha, kina Zanzibar Studio wanaposti mavideo, wanaenda makazini kwao, lakini ni tofauti kwa Kajala Masanja. Sasa watu wanauliza, Kajala Masanja wewe kazi yako ni nini mama ra mama? Mbona tunaona tu uko gym muda wote alafu maisha unapata mazuri. Unaona bwana. Kwa ya madili asivi tunafahamu ana reality show, manake kuna amepiga pesa za kutosha pale. Lakini pia ndo hivyo ni ana ma endorsement mbalimbali. Unaona bwana, napata hela pia. Bado kuna hao madanga sasa wanaojirengesha lengesha ovyo ovyo kiboya boya, pigwa hela za kutosha. Kwa maisha ndo kama hayo. Sasa hapa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba walilala wakina Lemutuzi na tumewazika makabrini, kwenye makaburi ya Dodoma. Yeye nani bwana?
Huyu akaja akasema kwani usipolala kwenye hizo hoteli utazikwa kwenye kitanda cha nyumbani kwako? Au hebu acheni hizo mambo bwana. Jibu zuri sana, nimelipenda. Kwamba bwana walilala wakina Lemutus waliokuwa wanashinda kwenye hoteli na nini 5 star hotels, lakini tumewazika kwenye makaburi ya Dodoma. Alafu akamwambia kwani wewe ukilala nyumbani kwako usipolala kwenye hizo hoteli utazikwa kwenye kitanda chako? Utazikwa kwenye kitanda chako, si bado tu utazikwa makaburini. Bado tu utazikwa makaburini. Wote wote duniani kote lazima kuzikwa unazikwa down. Kuzikwa unazikwa down. Yaani vyovyote vile lazima kuzikwa unazikwa down, unazikwa chini kwenye mchanga. Mwingine pia akaja akasema kwamba washatumbuliwa hapo tayari du. Anasema kwamba hii ngono ni tatizo kubwa sana kwa huyo dada, kwamba kwa huyo dada wenzake wanapambana na biashara, yeye mpaka leo na miaka 43 bado hana wazo, kwamba bado hana wazo. Anasema kwamba kila siku yeye anawaza dudulayo huyo tu. Hii ngono ndo ngono au ni nini hii jamani? Sijaielewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sema anajiuza kwenye hizo hoteli. Usizungushe mpira. Akaja akasema kwamba siku nyingi hata Zanzibar na Dubai tuna sponsor wa Ghana, tuna sponsor Ghana pia tunaye. Yani yuko wapi siku hizi? Anasema safari amba tena. Jamani huyu sijui ameandika kikabila gani hiki. Lakini anasema kwamba Zanzibar na Dubai tuna masponsor, lakini pia Ghana tuna masponsor. Okay. Huyu akaja akasema kwamba hapo alipo yuko anasubiria mtu hapo. Kwa sababu kwamba jamani ukute home hakulaliki. Kwa sababu kwamba hapo ameenda kutega. Kwa sababu kwamba mimi nilijua nyumba yake aliyoijenga. Kwa sababu kwamba hapo kwake jamani mmezidi na nyie. Huyu akaja akasema wajenge zao. Kwa sababu kwamba zinazoumia ni sehemu zao za siri. Da, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.